Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mapema leo kwenye uzinduzi wa kuweka jiwe la msingi la Suluhu Sport Academy kwenye mfululizo wa matukio ya kihistoria kwenye tamasha la Kizimkazi alimtaka Mwana FA aweze kutoa mistari angalau miwili mitatu, na hivi ndivyo ambavyo Mwana FA aliweza kufanya. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan alimuita naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo jukwani Mwana FA, FA live kabisa, na akachana mistari kwenye wimbo wake wa Gwiji, na Rais Samia amependa zaidi kipande cha mwisho ambacho naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA ameweza kukichana katika mistari yake ya Gwiji, kinachosema mbwa mpumbavu ndiye anaweza kubwekea ndege. Sasa mama kakazia kidogo pale kwenye mbwa mpumbavu ndio ambao wanaweza kubwekea ndege. Pata nafasi ya kuweza kusikiliza kionjo hiki cha Mwana FA akitoa mashairi yake na jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pale alipomuita. Sikiliza michano hiyo.
Naibu Waziri wa Michezo Hamis Mwinjuma, leo nilitaka uachie mistari mitatu pale, lakini ukakausha. Aende, si ndio? Katupa mistari mitatu pale.
Naota ndoto hazina rangi, namka nazipaka, watoto wa Kiswazi huwezi ukatuwekea mipaka. Mungu ndo ametaka, jongoka wanyoka, hakuna viunzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliyoandikwa vuta. Niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatishe, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu anayafuta tena. Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma, kifo kiniue au maumivu yanikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe ana njaa yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekea ndege.
Asante, nakushukuru sana. Haya ndugu zangu, mmemsikia naibu waziri. Sasa shika ile ya mwisho, mbwa mpumbavu ndio anaweza. Sasa kuna mbwa mpumbavu wanabwekea maendeleo yetu. Tanzania oye! Haya, tuendelee.